Ndoto ni njia ya mwisho ya Mungu kuongea na mtu. Maana yake ni kwamba Mungu akiongea na wewe kwa njia zingine zote, akiona umuelewe, njia ya mwisho alionayo ambayo basi baada ya ana njia nyingine ni njia gani? Ya ndoto. Kwa hiyo ukiona una ndoto ambayo inakusumbua mara nyingi na haitoki, inajirudia kila siku hiyo hiyo tu, hata kama miezi mitatu ikipotea itajirudia. Ni sauti ya nani? Ya Mungu, na ina maana. Ataongea kwa njia ya neno lake, utapuuza, utasema tu neno la Mungu, kumbe ni wewe unaongeleshwa. Ataongea kwa njia ya watu wengine tu, mtu atakuja ataongea na wewe kitu, utasema amejisikia. Ataongea kwa njia ya mazingira, unafanya biashara sehemu haziendi, mazingira yanakuambia hii sio eneo lako, husikii bado. Mbona wengine wanafanikiwa, wewe kwani hawafanikiwi? Ujiulize. Mbona kama ni genge una genge kama wao, kwa nini wenzako wanauza wewe huuzi? Kama ni biashara fulani, mbona wenzako wanauza wewe huuzi? Hii bado haitoshi kuambia kwamba ni sauti ya Mungu inakusemesha. Maana yake Mungu akiona hizi njia zote umezipuuza, ana njia ya mwisho anayotumia. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 17 inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Amen. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapo mtu hajali. Neno kujali, tafsiri nyepesi ni kwamba hasikii. Kama ndoto ndio njia ya mwisho ya Mungu kuongea na mtu. Umeota, umesahau, umeota, umesahau na hujali. Humwambii Mungu, sema na mimi tena. Maana yake ni hujali. Lakini pia unaota umesahau, ila kuna kitu umeota, kukielezea unashindwa. Shetani ameshaiba hiyo ndoto tayari. Kwa sababu sio kila ndoto ambayo utaota shetani atakuachia ubaki nayo. Ndoto zingine ni majibu yako wewe, ukiikumbuka tu umetoka kimaisha. Kwa shetani naye ana tabia ya kusababisha watu waote. Ngoja nirudie hapa hivi. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu wa roho. Kule ambako mtu anaotea ni rohoni. Maana anaonyeshwa mambo fulani kwenye ulimwengu fulani yakiwa bado hajatokea. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho shetani yupo na watu wa Mungu wapo, au shetani yupo, mapepo yapo, na sisi tupo, na roho wa Mungu yupo. Mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho au mwenye ufahamu kwenye ulimwengu wa roho ndiye mwenye uwezo wa kupata taarifa fulani na akafaidika nazo. Kwa mfano, mchawi akigundua baraka yako rohoni kabla yako wewe, amekukamata, ataizuilia kwa sababu wewe haujui, si ndio? Mnanisikiliza? Mchawi akijua kuna ndoa mbele yako na yeye hataki uolewe, anataka bado anataka udange. Kwa hiyo kwa sababu wewe hujaonyeshwa ndoa kwenye ndoto, ila tayari shetani amejua kesho anachumbiwa, anachokifanya anakupa safari ya ghafla. Labda ulipanga kesho niende mjini, kumbe Mungu ameshakusudia ukienda mjini unakwenda kukutana na mchumba wako. Ndivyo Mungu alivyokusudia, lakini huna taarifa hiyo, uko tu umekaa tu na taarifa. Kwa kesho unatakiwa uende mjini ukakutana na mchumba wako, labda kwenye basi ukiwa unaenda mjini, au si kwenye haisi au popote au vyovyote vile. Shetani anakufanya kesho ikifika unapata udhuru wowote. Umepishana muujiza, umepishana muujiza wako, hujapishana muujiza wako? Je, haukuwepo muujiza? Ila alikutangulia mwenzako kuujua kabla yako wewe. Nafundisha kitu kigumu afu si kama umeelewa. Kwa hiyo kumbe rohoni kuna taarifa zetu sisi muhimu sana. Kesho na safari ya kwenda sehemu fulani, rohoni wanajua. Kesho mume wako atakuja na zawadi, rohoni wanajua. Mume wako amepanga mfanye jambo fulani la maendeleo, rohoni wanajua. Kuna baraka iko mbele yako ya kazi, rohoni wanajua. Lakini usipojua wewe mapema ni ngumu kuilinda. Hebu waza, leo hii Mungu akwambie wewe, mfano Flora, huna ile wala lile. Mungu anakuja kukwambia hivi, Flora mwanangu, jitunze, utaolewa na mtumishi wa madhabahuni. Si ndio? Ujumbe kabisa umekuja, si ndio? Ujumbe unasemaje? Mungu anakuambiaje? Flora mwanangu, jitunze, utaolewa na mtumishi madhabahuni. Maana yake na utakuwa nani? Mtumishi. Haya, wewe sasa na wewe una hiyo baraka ya kuolewa na mtumishi madhabahuni. Lakini wewe mwenzako taarifa amepewa, wewe hujapewa, au pengine umepewa umepuuza, hujasikia. Nani mwenye uwezo wa kuilinda baraka yake? Anayejua au asiyejua? Maana yake huyu akitaka kufanya jambo lote baya, sasa tunamwambiaje? Jitunze, utaolewa na mtumishi madhabahuni. Akija mvuta sigara, namwangalia, Anaweza akawa mtumishi madhabahuni, lakini sauti inasemaje? Utaolewa na mtumishi madhabahuni. Mungu hajaniambia utaolewa na mtu afu nitawafanya muwe watumishi. Mungu ameniambia utaolewa na mtumishi madhabahuni, maana yake huyu tayari yuko madhabahuni. Kwa hiyo akija mtu asikio anasema, kaka huna baya. Lakini kwenye picha yangu na mtu ambaye nimeambiwa anakuja. Lakini huyu sasa naye ana muujiza huo huo wa mtumishi madhabahuni, ila hajajua. Akija mvuta sigara, twende. Si ndio? Huyu yeye hata kama kiamua kumkubali mwenye mvuta sigara, kabla hajamkubali atamwambiaje Mungu? Amekuja mvuta sigara ndio yeye. Asikilizie nini? Amani ya Kristo ndani yake. Nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye anakusaidia wewe kujua kitu kijacho kabla hakijaja. Kwa nabii hajatengeneza tukio lolote, ila alichokifanya yeye amekusaidia wewe kulijua kabla halijaja. Huyo ni nani? Nabii. Kwa nabii asijisifie kwamba kama sio mimi usingepata hii baraka. Hapana, baraka ingekuja, ila tu ingekuja kwa surprise, mimi singejua. Ila nabii uzuri wake ni kwamba anapokuambia naona kitu fulani mbele yako, ni kama amekuongezea kitu ili ukilinde kwenye maombi yako. Mfano mimi nikisema hivi, naiona baraka ya Mungu kwako. Kama ulikuwa umekaa kizembe, baada ya kuambia hili neno, kama ni mtu wa rohoni, utaanza kuiomba baraka ya Mungu ije na utailinda hiyo baraka ya Mungu, adui asije akakupokonya. Kwa nini? Kwa sababu mjumbe wa Mungu amekwambia naiona baraka ya Mungu mbele yako. Lakini mtu ambaye amepewa unabii wa baraka ya Mungu hawezi kuwa sawa na mtu ambaye hajapewa unabii wowote ya baraka ya Mungu. Kwa nini? Aliyepewa unabii wa baraka ya Mungu atailinda katika maombi, atakaa kwenye position ya hiyo baraka. Lakini ambaye hajapewa ujumbe, yeye ataishiishi tu. Ujumbe utakuja sawa, lakini kuna mawili, unaweza ukaja au usije au ukachelewa. Daniel ameomba siku ya kwanza, maombi yameachiliwa, lakini hana taarifa yoyote. Akaendelea kufanyaje? Kuomba, si ndio? Kwa Daniel anaendelea kuomba. Imagine Daniel amepiga magoti na kuomba siku ya kwanza tu, Mungu ameshajibu maombi yake, Mungu amemjibu. Lakini kwa sababu hana taarifa yoyote kama majibu yake yameachiliwa, anaendelea kuomba ombi hilo hilo. Mungu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Siku ya 21 malaika anamjilia anamwambiaje, wewe toka siku ya kwanza tu naomba, tulisha majibu yako yalishaachiliwa. Ila kuna mkuu wa Uajemi amefanyaje? Ameyazuilia majibu yako, ameyashikilia majibu yako. Maana yake Daniel kuanzia pale inabidi abadilishe maombi. Haombi tena majibu, ila anapigana vita maombi yake afanye achiliwe. Kuna nabii amekuja kumwambia kwamba kuna baraka yako pale, yeye alikuwa hajui, anaendelea kuiomba. Umuhimu wa nabii hasa unakujaje? Umuhimu wa nabii anakurahisishia wewe kuilinda baraka yako isiharibiwe na nani? Na shetani. Kwa sababu tayari nakwambia kesho yako iko hivi. Kwa hiyo ukiomba huombi kama mtu anayebahatisha, unaomba kama mtu ambaye anajua kesho yake ipoje. Kwa hiyo unaomba kabisa, Mungu naomba kwa ajili ya 1 2 3. Kwa nini? Umeshaambiwa kilichoko mbele yako wewe ni hiki. Tofauti na mtu ambaye anaomba bila kujua chochote. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya nabii. Na ndio umuhimu wa nabii. Nabii haombi kitu kama hana nguvu ya uumbaji. Nguvu ya uumbaji haipo kwa nabii peke yake. Nguvu ya uumbaji ipo kwa mtu yoyote mwenye roho wa nani? Wa Mungu. Anayeumba vitu vikawa ni nani? Ni roho. Ila anahitaji utamke. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, hamna kazi, unataka kazi yeye, nakupa kazi katika jina la Yesu. Wewe ukipata kazi utasemaje? Nabii amenipa kazi kwa kuwa alinitamkia neno. Ukweli ni kwamba hata wewe ungetamka kazi ingekuja, ila wewe hukujiamini kiwango cha kutosha cha kujitamkia wewe mwenyewe kwamba naenda kutafuta kazi na nitapata. Kazi ya nabii kubwa ambayo ni ya kuheshimiwa ni pale anapochungulia kesho yako na kuambia yaliyoko huko ya kweli, na ukayalinda kwa maombi yako na yakakujilia. Kwa hiyo mimi kazi yangu, kwa mfano nikisema hivi, Daudi unataka kufanya biashara fulani, hiyo biashara iache, usifanye, itakuingizia hasara, fanya nyingine. Imagine labda ni biashara ya milioni 5, nisingekuambia ungeingiza milioni 5 ungepata nini? Hasara. Lakini nabii amekuambia usiingize hiyo pesa, na ukaona wenzako walioingiza wakipata hasara, wakati wewe haujapata nini? Hasara. Mungu sasa akimtuma nabii kwako usimuelewe. Nabii akikueleza vitu fulani afu usimuelewe, neno la Mungu likafundishwa usilielewe, ukapitishwa kwenye namna fulani ambayo unaweza ukaelewa ujumbe fulani usielewe. Mungu anachokifanya anakujilia kwa njia gani? Ya ndoto. Kumbuka kwenye ndoto Mungu haongei na mwili uitwao Dennis. Mungu anaongea na Dennis wa ndani, Dennis mtu wa ndani. Kumbuka kinacholala ni mwili. Wewe hulali na ndio unapumua. Yaani ukweli kwamba unapumua kila ukiwa umelala, yaani unatoa pumzi na kuingiza. Wewe hujalala. Wewe wa ndani hujalala. Kinacholala ni nini?
Ni mwili. Lakini wewe wa ndani upo macho, hujalala. Sasa Mungu akishasema na wewe kwenye mazingira mengine yote hayo, akaona huelewi, anakuja kuongea na wewe wa ndani. Anaongea na wa ndani, anakupiga usingizi. Ukilala usingizi unaanza kuota. Unaota, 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 unaota. Shetani akigundua hiyo ndoto ina muhimu na ina mlango wa wewe kupenya kwenye maisha, na kama sio muombaji, anakuja na kusahaulisha ile ndoto. Umeota vizuri kweli? Haya, tusimulie umeota nini? Pie, ukumbuki. Hey, ni kama nimeona, ni kama ishaibiwa hiyo ndoto. Kwa nini? Imebeba sauti ya Mungu kwako. Kwa hiyo shetani ameiba hiyo sauti, hiyo ndoto, ili ukose kujua nini ambacho kipo mbele. Kuna watu ambao wanaota wako shule, anafanya mitihani, mara anafeli, mara anaibia, mara yani anaota yuko shule hasa, mara kuna mtu kama anataka kumsaidia, afa anaogopa. Yani kuna watu ambao wanaota wako shule, wanafanya mitihani afa hawajajiandaa vizuri. Kuna watu wanaota wako shule, afu mara nyingi sana ni muda wa mitihani ndio unaotaota. Alafu unajikuta unataka kuibia, unakamatwa. Yani kuna mandoto yanajirudia sana ya namna hiyo kwenye maisha ya watu wengi sana. Ni ndoto ambayo inatesa watu wengi huko mtaani, wengi mno. Na wamepewa tafsiri za ajabu mno. Wengi wameambiwa ukiota huko shule manake umerudishwa nyuma, manake kuna level ndogo ya maisha bado hujafikia. Maana mtu anaota yuko primary. Just imagine wewe hapo ulipo unaota uko primary. Na unajiona kabisa uko primary. Unajiona umevaa kaptula. Just imagine umri ulionao. Jambo la ajabu kidogo unajua eh? Hey, uko sekondari, unataka kufanya mtihani, hujajiandaa vizuri, una panic. Mtihani unakuja ukisoma maswali huyaelewi. Unajiuliza Mungu unafanya fanyaje mtihani? Nani ambaye ashakuota ndoto mara zaidi ya moja? Ushakuota. Kwa watu ambao wanaota ndoto hii hapa, mara wanafanya mitihani, hawajajiandaa vizuri, lakini wanaota huko na wanafunzi kabisa, mko na wanafunzi, kengele ya kuingia darasani inapigwa kwa ajili ya mitihani, afu unajikuta una panic, yani una wasiwasi, hujajiandaa vizuri. Naomba nikupe hongera. Wewe ni kichwa sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maana yake ni nini? Utaelewa vizuri sasa. Watu ambao wanaota ndoto wakiwa wako shuleni, wakiwa wako darasani na kipindi cha mtihani, ni watu ambao wamebeba ajenda ya kimungu kubwa isivyo ya kawaida. Ila hiyo ajenda bado haijakomaa ndani yake vya kutosha kuweza kutoka kuwasaidia watu wengine. Na maana yake ni hii hapa. Naomba nikusomee baadhi ya vitu fulani ambavyo nimeviandika hapa tukusaidia. Okay. Jambo la kwanza ni hili. Unaota upo kwenye chumba cha mtihani na haujajiandaa vizuri. Jambo la kwanza, inaweza sasa unaweza kuwa umeota kwa namna nyingi nyingi, lakini katika hizi hapa. Unaota kwenye chumba cha mtihani na haujajiandaa vizuri. Lakini cha pili, unaota kwenye chumba cha mtihani na hujajiandaa vizuri, lakini kuna mtu anakuja kukuletea msaada, maana yake kukupa majibu, anakunong'oneza majibu. Fanya hiki, fanya hiki, jaza A, jaza B. Hiyo ya pili. Au unaota upo kwenye chumba cha mtihani na huelewi maswali. Na huelewi maswali kabisa, lakini pia ukijiangalia mbona nimesoma vya kutosha, umejiandaa kweli kweli, lakini maswali huyaelewi. Amen. Maana yake hii ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unao mradi wa kimungu ndani yako. Hizi ni ndoto ambazo wanaota watu wenye ukuu ndani yao, watu wenye kitu cha tofauti ndani yao. Unajua kwenye maisha kuna watu ambao ni watu, alafu kuna watu taasisi. Kuna mtu mtu, alafu kuna mtu taasisi. Kwa mfano, ukisikia Lawrence ametembea na mwanamke na ukisikia Nabii Dennis ametembea na mwanamke, ipi ambayo itavuma sana? Ya Dennis itavuma sana. Kwa nini Dennis wakati wote amefanya tendo moja? Kwa sababu kuna mtu tu ambaye ni mtu tu, alafu kuna mtu taasisi. Mtu taasisi ni yupi? Kuna mtu mtu na kuna mtu taasisi. Daudi, sikiliza. Yaani unamwona mtu anatembea hivi barabarani hivi, mguse uone imekula kwako. Mungu atakupiga vibao vya kutosha, kwa sababu sio mtu, ni nini? Ni taasisi. Ndani yake yeye kuna makanisa, ndani yake kuna vyuo, ndani yake kuna watu, ndani yake kuna vitu vikubwa viko ndani yake. Mungu amevifunga hapo, viko vimetulia. Na ndio maana issue ya Yusufu kulindwa na Mungu haikuwa ya kawaida. Mbona wengine wameuzwa utumwani, mbona wameenda? Kwa nini Yusufu Mungu ahakikishe analindwa mpaka anaenda anakuwa mkuu kwenye nyumba ya Potifa, alafu anatoka anaenda gerezani, bado Mungu anamlinda na anatoka anakuwa waziri mkuu, anasaidia nchi yake. Hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni nini? Taasisi. Kwa hiyo kuna mtu mtu tu wa kawaida, alafu kuna mtu taasisi.
Na ndio maana mimi siwezi kuja nyumbani kwako kirahisi rahisi, kwa sababu nikija maneno yanakuwa ni mengi. Lakini akija mtu mwingine hana maneno yoyote. Leo hii Daudi mimi hata nyumbani kwako, watakunitazama pale. Hey, naambia mimi kuna nini? Yaani wanataka kujua kuna nini. Lakini akija mwingine wala hata washtuki. Kwa nini? Mtu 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 taasisi. Mtu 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 taasisi. Unaelewa? Kuna mtu ni mtu tu na kuna mtu ni nini? Ni taasisi. Sasa watu wanaoota ndoto hii kwamba wako shule, wanafanya mitihani, hawajajiandaa vizuri, wanakosa msaada, hawa sio watu tu, ni watu taasisi. Wana vitu ndani yao, wana mzigo ndani yao, wana kitu kikubwa ndani yao. Na hiki kitu kikubwa ndio ambacho kinawafanya wanakusemeshwa na Mungu kwa habari ya maono hayo, kwamba wewe sio mtu wa kawaida, una kitu fulani. Amka usingizini, jiulize nini ambacho unaweza kufanya kwenye jamii yako. Sikiliza moyo wako unakusukuma kwenye kufanya nini. Watu wanaoota ndoto za namna hii kwamba uko shuleni, inaweza ikawa ni shule ya msingi, inaweza ikawa ni sekondari, inaweza ikawa ni chuo, lakini maadamu unaota uko shule, wewe una hatima kubwa. Hizi ni ndoto za watu wenye hatima kubwa. Hatima kubwa maana yake nini? Huyo mtu haishi kwa ajili yake tena, anaishi kwa ajili ya watu wengine. Mimi Dennis sasa hivi nimetoka kwenye kuishi kwa ajili yangu, yani mimi kama mimi. Sasa hivi siwezi kuhusu mimi tena. Yani unavyoona mimi siwezi kuhusu mimi. Chochote ninachokiwaza nawaza kuhusu kazi ya Mungu. Na nikisema kazi ya Mungu namaanisha watu. Kwa sababu kama ni kuhusu mimi, mimi hapa nilipo na waka wa kula na kulala. Yaani kula na kulala tu mpaka Yesu anarudi, upo wa hakika. Na mashamba yangu nikilima nitavuna, nisipovuna Mungu ana njia zake nyingi za kunilisha. Mimi ni mtumishi wake, si ndio? Lakini nawaza kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana yake nawaza kwa ajili ya watu, si tena kwa ajili yangu. Kwa watu wanaoota ndoto za namna hii wana hatima kubwa. They have great destiny. Kwa Kizungu wanaita great destiny, hatima kubwa. Aina hiyo ya ndoto sio ndoto ya kila mtu. Ni ndoto ya watu wenye hatima kubwa. Kwa kama una ndoto ya namna hii au kama unaotaga ndoto ya namna hii uko shuleni, hongera sana, jipigie makofi. Amen. Mpaka kule nyuma jipigeni makofi. Amen. Mpaka kule mwisho jipigeni makofi. Amen. Okay. Maana yake ni hii hapa. Ndoto hiyo, yani ndoto kama ndoto, nimeota ndoto. Hiyo ndoto, neno ndoto, nimeota ndoto. Unajua ukisema nimeota ndoto, hatutegemei uishie hapo. Tunataka kusikia inasemaje? Ndoto gani? Amen. Kwa hiyo ndoto kama ndoto inawakilisha cha kimungu. Ndoto, yani mtu anayeota ndoto ya namna hiyo, hiyo ndoto inawakilisha cha kimungu, yani una kitu cha kimungu, ni cha kimungu, una ajenda ya Mungu. Yani sio kwa ajili yako hiyo ndoto, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tunaita ni cha kimungu. Kwa mtu anayeota ndoto namna hii ana kitu cha kimungu, ana kitu cha Mungu ndani yake, ana kitu cha uungu. Kwa kama kwa mfano naota nahudumia watoto yatima, sio wazo lako wewe, ni wazo la nani? La Mungu. Lakini liko wapi? Ndani yako. Maana Mungu amekubebesha wewe hiyo ndoto, umeibeba. Amen? Amen? Umeibeba hiyo ndoto, unayo wewe. Kwa hiyo ndoto inamaanisha kwamba una kitu cha kimungu umebeba, una ajenda ya Mungu, una mkataba wa Mungu, una project ya Mungu. Mungu anataka hicho kitu kitoe, kinufaishe watu hapa duniani. Cha kwanza. Lakini cha pili, shule. Kumbuka unaota ndoto ukiwa shule. Shule inawakilisha mchakato wa hicho cha kimungu mpaka kukamilika. Shule, mchakato. Lazima, kwa sababu watu wazuri wanatengenezewa wapi? Yaani watu bora wasome wanatengenezewa wapi? Shuleni. Madaktari wanatengenezewa wapi? Shuleni. Mainjinia wanatengenezewa wapi? Shuleni. Madaktari wanatengenezewa wapi? Shuleni. Kwa ndoto kama ndoto inawakilisha una kitu cha kimungu ndani yako. Lakini shule, chuo, inawezekana shule ya msingi, sekondari, chuo, yani maeneo ambayo wanaenda kutengenezwa watu kwa watu fulani, si ndio? Kwa shule inawakilisha nini? Mchakato, hatua za kupita, process hapa katikati mpaka ufikie kwenye hilo lengo hasa, utoe hicho cha kimungu kitoke. Huo mchakato unaweza ukawa ni pia ni pamoja na kukataliwa, ni mchakato. Umejiandaa kufanikiwa, unashangaa umefungua biashara imerudi nyuma, ni mchakato. Unataka kupambana kutoka kwenye hali ya maisha ulionao kwenda kwenye hali nyingine, inakataa. Ni nini? Ni mchakato. Kwa ndoto kama ndoto inawakilisha nini? Cha kimungu. Shule, chuo, labda ni shule ya msingi, ni sekondari, chuo, inawakilisha nini? Mchakato. Amen. Mtu anayekusaidia, unaweza kukuta mtu anakusaidia anakupa majibu, chukua majibu, ila unaogopa. Chukua majibu, unaogopa. Au hata kwenye ndoto yako umeota labda uko sehemu huielewi, alafu anatokea mtu anakusaidia. Sio lazima iwe shule tu. Uko kwenye shimo refu, huwezi kutoka, alafu unaona kuna mtu anakunyoshia mkono, kuna mtu anakusaidia, au kutu sehemu ambayo huna hili wala lile, alafu anatokea mtu ambaye anakusaidia. Hiyo inamaanisha nini? Kwenye hiyo safari yako ya kukamilisha hicho cha kimungu, kuna watu ambao Mungu amekuandalia waje wakusaidie kukamilisha hiyo ndoto iweze kukamilika. Hiyo ajenda ya Mungu iweze kukamilika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yule mtu unayemwona kwenye ndoto akikusaidia majibu, achukua karatasi hizi hapa, jibu. Ni nani? Ni msaidizi wa hatima yako, ni msaidizi wa hiyo ndoto ili ikamilike. Ndoto ni nini? Cha kimungu. Kwa hiyo ukiota kuna mtu anakusaidia, maana yake huyo mtu ni muhimu kwenye maisha yako. Na bahati mbaya unaweza kuonyesha huyo mtu ni mimi, lakini sio mimi. Usije ukaanza kunidai. Nimekuota wewe ndio unisaidie. Kuniota mimi haimaanishi ndio mimi moja kwa moja. Mungu anaweza kaonyesha mimi kwa sababu ni mtu ambaye ni rahisi kumjua kwamba okay, mimi na maono ya fulani, na kwenye maono natakiwa nipate labda mtumishi anisaidie. Alafu Mungu akakuletea mtumishi Dennis, haimaanishi Dennis ndio kukusaidia. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu yeyote yule, lakini mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Unaomba mpaka yule mtu aweze kukujilia. Amen. Amen. Kwa hiyo mtu unayemwona katika ndoto yako ni mtu wa kusaidia kwenye hatima yako. Inabidi umuombee ili huyo mtu aweze kuja. Huyo mtu anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni nani? Rafiki. Lakini ni mtu wa kusaidia. Bado nini? Bado mtihani. Mtu anamaanisha nini? Vitu vyote unavyovihitaji kukamilisha hiyo ndoto. Sasa kwa nini mtihani hujajiandaa unafeli? Maana yake vitu havifai kuanzisha nini? Cha kimungu ambacho ndio umekiota. Unaona mtihani mbona nafeli, sijajiandaa vizuri? Maana yake una maono fulani, unataka kufungua kitu fulani, lakini sasa vifaa havitoshi. Kwa mfano kama sisi tunatamani kufanya huduma kubwa, tuanze kwenda live, ni ndoto yetu. Vifaa havitoshi. Tuna kamera, tuna kompyuta, bado mavitu mengine mengi. Vifaa havitoshi. Kwa na wewe kwenye ndoto yako unaota kuna watu kama mtu anakusaidia, lakini una mtihani, unapewa mtihani, unatetemeka, una wasiwasi, hujiamini. Vifaa ulivyonavyo kwa ajili ya kukamilisha hilo ndoto havitoshi au huna kabisa. Ndiyo utaota hivyo. Amen. Kwa nini cha kufanya sasa? Kama ni mtu ambaye unaota huko shule, unafanya mtihani, unajiamini, unatetemeka, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu mwenye hatima kubwa. Hii sio ndoto inayomaanisha kwamba eti oh, sijui ukipiga hatua unarudi nyuma. Usidanganywe na mtu. Sio ukipiga hatua unarudi nyuma, hapana. Mimi jamani nikifanya mtihani nakosa sijiandaa vizuri, sio kwamba sio ndoto ya kichawi. Acheni kudanganywa. Wala sio ndoto ya kichawi. Hii inamaanisha una mzigo wa kimungu ndani yako, unatakiwa ukamilishe huu mzigo utoke. Na huu mzigo unaokamilishaje? Lazima atokee mtu anaitwa destiny helper, msaidizi wa hatima, aje akusaidie. Lakini pia mtu anayetakiwa aje kusaidie, anakuja kusaidia nini? Mchakato wote huu mpaka kukamilisha hicho cha kimungu kiweze kukamilika. Lakini pia kumbuka, huwezi kukamilisha mchakato, lazima uwe na vifaa vya kutosha. Kwa mtihani ule unaopewa na kutetemeka ndio kuonyesha kwamba hujajiandaa kukamilisha hicho kitu vizuri. Laiti kama ungesoma vizuri, maana yake ungefanya mtihani vizuri. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi, mandoto unayo, jambo la kufanya unalo, lakini vifaa huna, fedha huna. Unataka uwe tajiri, usapoti kazi ya Mungu, fedha huna. Sasa hebu tafute fedha. Na kama hujaelewa vizuri, utatafuta kwa muda wako, nitakuelekeza zaidi.